Wale wanawake ambao hawajitambui.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu mimi naona asilimia kubwa wako wanawake wanaojitambua.
Mhm. Mhm.
Lakini asilimia kubwa, asilimia nyingine, kuna asilimia fulani wanawake wanasababishiwa kuwa na hizi tabia.
Hawajitambui.
Unajua lazima tujiulize. Kwa nini huyu mwanamke mwenye huruma kubwa na familia yake, anampenda mume wake na watoto wake, kwa nini amebadilika, amekuwa hivi?
Mhm.
Unajua unaposema tatizo lipo, lakini pia angalia kwamba nini kisababishi.
Mhm.
Hivi mnanielewa?
Na kuelewa. Na kuna mmoja mimi alishasema na ukishaona kama kuna shida ilitokea labda.
Yeah. Nini kisababishi? Kwa sababu huyu mwanamke aliyempenda yule mwanaume wakaoana wakafika pale ndani, mwanaume akawa na kipato, ikafika mahali mwanaume kipato chake labda kimeleta shida kidogo, au mwanamke kawa juu kipato, afu ukaona kwamba hamuheshimu mume wake, na sasa tunaangalia pale penye shida.
Ehe. Mm, mhm. Mhm. Mm.
Nini shida?
Mhm.
Unaweza ukakuta kwamba huyu mwanaume alivyokuwa anashika pesa hakuweza kumjali yule mwanamke.
Mhm.
Lakini nani, Mama Afrika, ukishakuta alishafanyiwa namna hiyo, huyo
Unaona? Ehe.
Naomba utumie mic tukusikie.
ukishakuta mwanaume alikuwa anamnyanyasa mke wake, alafu mwanamke akapata pesa akaanza kumnyanyasa yule mwanaume, hiyo haitwi ukatili, maana tayari alishatendewa.
Kazi ipo. Niliwaambia wasikilizaji leo kumenoga. Mm.
Hata jamii si inajua kwamba baba alikuwa haangalii familia yake.
Mhm. Mm.
Maskini ya Mungu, sasa hivi Mungu amembariki huyu mama.
Mm.
Unaona, tulete vitu kama hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo tusikazanie tu kwamba alikuwa ya kusababishwa ipo.
Mhm.
Kama ulikuwa unafanyiwa hiyo, sio ukatili. Kila mtu anajua kwamba ulikuwa unanyanyasika.
Na kuna msemo na
Sasa shida, unajua mimi naomba nimalizie kwanza, usinidandie njiani.
Nakudania njiani, maana unaenda unakata kona hapo.
Uwezi hujui mimi namalizia wapi? Naenda kwenye kumalizia.
Mm,
Umenielewa?
Malizia.
mhm.
Unajua hujui mimi ninapotokea hapo kwamba naingia mlango gani tena. Umeona? Yaani mimi nimefafanua mlango ule, nataka nimalizie kabisa, nikiachia wengine naachia.
Sawa.
Mhm.
Sawa, sasa usinidandie.
Twende kazi.
Sasa ninachopenda kusema ni kwamba sasa unaweza ukakuta kwamba kipindi kile yule baba ana hela, kuna namna ambavyo alimtesa yule mama.
Mhm. Mhm.
Umenielewa? Kwa mfano mimi kuna mama nilikuwa namfahamu, yule mama alipambana sana. Yaani baba kipindi ana hela, yule baba alikuwa anahama na nyumba kabisa, anaondoka anaenda huko kwenye nyumba ndogo. Akiona maisha yamegonga anarudi wapi? Anarudi nyumbani. Lakini yule mama alikuwa ni mtu mvumilivu. Anaporudi yeye amfanyii huo ukatili wala hazalishi ukatili pale ndani, kwa sababu ni mama anayejitambua. Hebu kumbuka kuna mama ambaye anajua kabisa kwamba mwanaume sasa ana hela amehama, lakini anarudi anampokea na maisha yanafanya nini? Yanaendelea, anajua huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo sasa unakuta saa zingine hawa baba nao wanatusikiliza. Unajua lazima tueleze tatizo liko wapi. Tusing'ang'anie tu kwamba wako wanaleta matatizo, lakini matatizo yanatoka wapi tuweze kuyatengeneza yale matatizo ili tuweze yaondoke. Kwamba ni lazima kwenye familia watu waangaliane. Kuna wakati baba atakuwa juu na kuna wakati mama atakuwa juu. Unaona? Sasa wakati wa baba yuko juu, akija akishuka chini, lazima basi hao wanandoa wakae kwa pamoja wajue kwamba hili swala lao wanaliwekaje. Mama naye akiwa juu, lazima wewe ujue kwamba kuna kupanda na kushuka, na kuna wakati wa baba kuwa juu na kuna wakati wa mama kufanya nini? Kuwa chini, na kuna yani mnatofautiana. Kwa hiyo lazima mkae kama mnapendana, hakutatokea ukatili kwa sababu si mtakuwa na maelewano. Kwa hiyo lazima hawa watu wawili wanapokaa pale, vikao vile vya familia ya ndani visiishe.
Mhm.
Kwamba sasa hivi mwenzangu uko hivi, uko hivi. Unaweza ukakuta baba anaweza akapata changamoto, lakini mama anamwangalia sana, anamlinda yule. Ni kutokana na roho sasa. Anamlinda mume wake kwa sababu anajua kwamba kipindi kile alikuwa ananisaidia hivi. Lakini kafika mahali ukakuta wote yani baba yani kuna kulipiziana vile visasi. Tunasema vile visasi visiwepo.
Na ndo kitu hakitakiwi sasa kwenye maisha.
Hatutaki, yani hatutaki kwenye maisha, havitakiwi.
Mm.
Na ikifika mahali ukimwona mwenzako haendi vizuri, ni heri kwenda kumuomba Mungu ili aweze, yani lazima umuombee, lazima uhakikishe kwamba hii familia tunakaaje, tunatengeneza, sio kuharibu au kufanya ukatili kitu kibaya.
Okay.